Unataka nife mimi na minanili yangu? Huyo sasa, huyo sijampigia siku nyingi, si atanijibu nini? Oh, Fatuma huyo. Haipatikani. Sijui hapa watarudisha ile 30,000 yangu. Sio mbaya, ngani angaje itakavyokuwa. Inaita. Inaita hii. Halo. Ah, Blandina mtoto Jojo nampie. Ah, salama tu bwana si. Sasa suna mna bwana. Sio kwamba nilikususa. No, ratiba tu ziliingiliana. Sasa mimi nataka nimtume bodaboda hapa kufuate uje hapa Paradise. Kuna lodge inaitwa Paradise hapa. Hi. Umeolewa? Sasa kwa nini olewe? Hi. Hebu kakata. Kaolewa. Mija naume mengine najifanya kielele. Inakimbilia kuoa. Wewe unamuona wa ziada, kumbe wapumbavu wengine anaweka ndani kabisa kudadeka. Kaolewa. Kudadeki. Naruka. Huyu nakumbuka waliniambiaga huyu, wewe MSEBIA, wewe ni ndugu yako huyu. Si mtoto wa bibi, si na nini. Lakini si alinipenda mwenyewe, naruka naye. We, nataka shida hizo. Kwa nini anataniona hapa? Inaita huyu. Ah, huyu kaisha huyu. Maana huyu alijileta mwenyewe. Ila akaniambia ni ndugu yangu. Sasa kwa sababu na shida leo naruka naye machoka. Hello. I see. Wewe mtoto wewe. Kama nakuona. Sasa sijui nikuite mpenzi, nikuite dada, nikuite nani? Maana ndugu zangu alisema wewe ni ndugu, mimi nikasema aka subutu. Sasa njoo hapa Paradise hapa. Kuna lodge inaitwa Paradise. Kule maisha. Eh? Hi. Ah. Jamani. Sa si uje tutaongea ukifika. Eh? Kakata. Hii. Inoksi. Sio mbaya. Wananikomoa nakula mwenyewe. Nakula mwenyewe, nikifika nyumbani nanunua sabuni. Nikinunua sabuni. Ninunua sabuni 1,000. Alafu naingia chumbani. Nikiingia chumbani nafua nguo.
Mimi.
Sasa hivyo vitu yani mimi paka kichwa kinachanganyikiwa. Paka kichwa kinachanganyikiwa kabisa. Unaona? Yaani unajua hilo ni jambo, yani ni jambo dogo sana hilo. Unaona? Ni jambo dogo afu unasema eti mzee eti asiende, eti asiende da. Shida nini? Asiende da. Mzee mwacha aende da. Aende akale ujana. Mbona wazee wengi sasa hivi tunaona tu mtaani sasa hivi wanajiona ni wenyewe ndo wapo wapo, wanajiona kama wenyewe ndo wanaume. Mwacha aende.
Umeshasema mzee, afu tena unasema ale ujana. Mbona unaweka vitu viwili tofauti? Yaani mzee wangu mimi ale tena ujana, ujana gani ambao unauzungumzia wewe?
Sasa mzee, yeye sema anataka kwenda da. Na umesema mzee wako ana mambo mengi, anapenda wanawake. Mwacha aende akale wanawake. Mbona mwenyewe anapenda wanawake? Wewe upendi wanawake? Eh? Shida nini? Wanawake lazima sisi tupende.
Eh? Wewe upendi wanawake?
Napenda sawa, lakini sasa sio kwa mzee wangu. Mzee wangu labda ingekuwa bora hata angetulia na mwanamke mmoja, lakini sio kwanza kuvuka vuka, sio aende huku arudi huku na visichana.
Asikudanganye mtu wewe. Mwanaume hawezi kupenda mwanamke mmoja. Yaani sisi wanaume sisi tunajijua. Ndio nikwambie tu mshikaji wangu. Mimi nakuchana. Unaona? Sisi yani wanaume sisi hatuwezi kupenda mwanamke mmoja. Ukiona mimi mwenyewe hapa, mimi naona ukiangalia hii simu yangu ina wanawake kibao. Eh? Eti sasa hivi unaniambia eti sijui baba mdogo wako shida eti anataka kwenda dando mnamkataza?
Unajua kabisa umewahi enda da. Si ndio hivyo?
Ya, najua.
Unajua mazingira kule.
Najua.
Haya, vipi akienda kupita na wake za watu? Sio atamuua yule.
Nimwekea mua kwamba takula mua. Hii ni nuksi gani? Hey, nimwekea mpaka mua kwamba atakula. Hey. Hey. Ila leo nuksi, lakini sio mbaya. Malipo hapa hapa duniani. Nakata hivi. Naweka pembeni. Hapo kuna ule mchezo ule unasema nikatie nikatie. Ndugu nyepe, no way. Stop. Unakuwa mara amepishana na gari la mshahara. Ndugu nyepe, stop mpaka nimalize. Sasa unaanza kukata tu mwenzio na kusema ndugu nyepe, hapo wewe unaweka unamwona unataka kukata hivi. Unamwona. Mpaka imeua hii. Nikila nikila nikila, nikienda kuchukua na sabuni, nikiingia chumbani nafua nguo kiurahisi.
Anyway, achana kwanza nayo. Hebu karibu hata tule ndizi kidogo. Karibu tule ndizi kidogo ili mambo yaendelee, tuendelee kuongea vizuri sasa. Tule ndizi maana nikuta nakula ndizi hapa. Yaani haiwezekani tuwe tunaongea hata tuwe tunaongea afu maneno afu tusio nakula. Tule hata ndizi kidogo basi.
Au mimi nijua unanishauri pia vitu vya maana, eti tunaanza kunikaribisha ndizi. Sasa mimi ndizi itanisaidia nini? Sijisikia hata kule.
Shida nini?
Kwa maana
Shindwa hata kula ndizi, unashindwa hata kula ndizi. Shida nini?
kwa hiyo labda nikuulize unacheka nini?
Mimi nacheka, yani nacheka na kucheka wewe. Yaani hata ndizi hutaki kula. Shida hiyo kesi.
Kwa nimekuchekesha au?
Unanichekesha, hata ndizi hutaki kula. Kingekuwa chakula je? Ndizi tu matunda hutaki kula. Kingekuwa chakula. Sema nini mwanangu? Tuachane na hayo. Cha kufanya hapa hata mwenyewe akili ishaanza kuniingia kwa sababu na mimi mwenyewe nishaanza kupata yani kuna kitu ambacho kimeanza kuniingia akilini mwangu. Yule ni mzee kweli. Akili ishaanza kunituma hapa kwamba ila kweli ni mzee. Alafu ukiangalia ni wewe mwanangu umenifuata, umetoka mbali kwa mguu, umekuja hapa. Unaona? Alafu mimi nikianza kukujibu vibaya eti na kwamba na kukashifu nini, mimi ni kijana mwenzako. Tufanye hivi, tusicheleweshe muda. Yaani hapa cha kufanya tuongee na mzee. Tukutane naye ili tuongee naye hivi na hivi, mzee tunataka tupange hivi, tusicheleweshe muda. Maana hawa wazee wetu hawa, unajua hawa wazee hawa wanaweza kufanya kitu chochote hapa ambacho wanakiamua wenyewe tu kwamba wamenikataza sijui nifanye nini, anaweza kutoroka afu akaondoka, aidha ataweza kufanya kitu chochote, kujinyonga hivyo. Si unajua?
Kwa tufanye lini hiyo issue?
Hii issue inaonekana tufanye kesho asubuhi, maana mimi hapa, maana huu muda naona hii sasa hivi saa 7 hii, saa 8 natakiwa niingie polini, niende nikalime kidogo nikakate na kuni. Unaona?
Poa basi, poa mwanangu.
Hiyo issue tutafanya asubuhi. Zingatia muda. Mimi asubuhi saa 2 nitakuwa nyumbani. Na basi niwakute na mzee.
Okay.
Mwanangu nilikuwa nakuenjoy tu mwanangu. Inatakiwa hapa tumfuate mzee tuongee naye vizuri. Si unajua yule ni mzee lakini tunatakiwa tuongee naye vizuri.
Haya ndo maneno sasa mwanangu, naongea kama mwanaume.
Haina shida.
Ah, poa poa.
Haina shida.
Fresh.
Basi sasa tutawasiliana.
Ah, poa mwanangu.
Haina noma.
Fresh.
Nishtuka sana mwanangu. Yaani mwenyewe unanipa mawazo kama hayo au kwa sababu naye ni mzee wa shipapu?
Hamna, si unajua sisi wote ni umo umo. Kwa hiyo yani ila tusiwaze, tutazidi tutaongea na mzee, tutakaa naye vizuri, tutaongea naye.
Kumtafuta kwenye simu dogo janja.
Oya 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 oya. Vipi wewe? Kama kaa.
Jini!
Hizo hapo.
Jini!
Nikaribie mimi mwenyewe au sio?
Vipi?
Kama kaa mzee wa shipapu. Hizo hapo nakubali.
Sinajua tena. Mimi mwendo wa umu tu.
Humu tu. Wazee nao wamo. Wewe.
We dogo wewe.
Unanifurahisha wewe.
Sasa yaani hapo ndo nikawa nawaza, huu dogo janja vipi, mbona sijamuona?
Mimi nipo.
Au na wewe ulikamata ni?
Ah, tunajua mambo yetu. Humu tu.